Pima roho, pima. Lakini kwa hiyo Yohana anasema hii ndio roho ya mpinga Kristo, na hata sasa imekwisha kuwako duniani. Pima roho. Ni roho ya namna gani inazungumza na wewe? Ukiacha hawa manabii wa uongo, ukiacha hawa mitume wa uongo, ukiacha hawa watumishi wa uongo, lakini je, roho ambazo zinazungumza ndani yako ni roho za namna gani? Ni roho ambazo zinakutenganisha na wachungaji wako, ama zinakutenganisha na uongozi, ama zinakutenganisha na Kristo, ama zinakutenganisha na Mungu? Ni roho za namna gani? Maanake si lazima ukutane na nabii ili uweze kupotea. Kuna mazungumzo yanaendelea ndani yako, yanawezekana kama amebeba roho ya upotevu. Bwana tusaidie sana.